Auma. Michezoni sasa ni kwamba Kenya itaandaa Kombe la Dunia la mchezo wa Roll Ball ya chipukizi kwa mara ya kwanza kwa historia ya taifa. Kombe hilo limeratibiwa kufanyika Aprili tarehe 15 hadi tarehe 22 mwaka huu. Shirikisho la mchezo wa Roll Ball nchini linaendelea na mchakato wa kuteua timu ya taifa itakayowakilisha Kenya kwenye kombe hilo.
Shirikisho la mchezo wa Roll Ball nchini limeanza mchakato wa kuteua kikosi kitakachowakilisha Kenya katika dimba la Kombe la Dunia ya chipukizi litakaloandaliwa Aprili 15 hadi 22 mwaka huu humu nchini kwa mara ya kwanza kabisa kwenye historia ya Kenya. Mchezo huu ambao unakuwa kwa kasi imevutia zaidi ya mataifa 30, kikosi cha Kenya kikitumai kutumia ujuzi na tajriba kutoka kwa wachezaji wazoefu ambao wanazidi kung'aa katika rubaa za kimataifa kuhakikisha kuwa kombe hilo la dunia linasalia nyumbani.
Kenya is privileged to host the first ever Junior Roll Ball World Cup. It has never been held in the world. It is coming to Kenya, and so many, we have at least, we have like 34 countries that gave interest or to participate, but there is the deadline of 10th of March. Ours is just to produce a very, very, very good team. Secondly, we have to host a World Cup of its kind.
Kibarua sasa ni kwa wakufunzi wakuu kuhakikisha kuwa wananoa makali vipaji vya timu ya taifa ya chipukizi wanapojiandaa kushuka dimbani kutoana kijasho na mataifa mengine.
It is a diverse group, yeah, which you really need to put a lot of effort, and we really need also the government to just come in and help. The first Junior Roll Ball World Cup in the world, there is none other that has been hosted. So it is really just a privilege for Kenya to be able to be the first, hosting the first Junior World Cup. Of course, we will see great talent in this championship. We're expecting to see great talent because there are people who've grown with the game. But it's never an easy task. We always require, you can see from the sidelines, the Kenya Roll Ball Federation is very active.
We want to test the agility of the kids. We want to test their skill in the game, actually ball control, skate control, agility, stability, speed and everything, so that we actually know, we already know how the Indians and all the other countries play, and that's what we want to instill in the kids. So right now we want to build their energy and to actually build a positive mind in the kids to know that they can actually stand to win the World Cup, same as the seniors.
Wakati mchakato wa uteuzi unapoendelea, timu zitakazoshiriki Kombe la Dunia zimepewa hadi tarehe 10 Machi kukamilisha usajili. Auma Evans, runinga ya KU,